Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayetufuatilia katika kipindi chako cha tafakari ama kabla hujalala. Kabla hujalala ya kupasa kutafakari mambo mengi sana. Leo tuangalie athari ya kusengenya ambayo ni moja katika maafa ya ulimi. Tulizungumza huko nyuma, tukazungumzia umuman kwa ukamilifu juu ya maafa yanayopatikana na ulimi. Miongoni mwa maafa yake ni kusengenya. Mtu anatumia ulimi wake kumsema mwingine, na kusengenya kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni kumtaja ndugu yako katika yale mambo ambayo yatamchukiza lau kama atayasikia. Ikiwa ni ya kweli unayomtajia huku umemsengenya, ambayo akiyasikia yatamuudhi, na ikiwa unayomsema nayo pembeni sio sahihi, utakuwa umemzushia. Sasa amekuja makatazo makubwa katika dini yetu, mpaka msengenyaji amefananishwa, ayuhibba ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, anapenda mmoja wenu katika nyinyi ale nyama ya ndugu yake mfu aliyekufa. Yani kwa maana kusengenya ni kila neno unaolitoa ni kama vile unanyofoa pande la nyama katika mwili wa ndugu yako, tena maiti aliyekufa. Ndio Mwenyezi Mungu amefananisha kusengenya ni kama vile kula nyama za maiti. Katika hali nyingine ni kama vile ni mchawi, kwa sababu wachawi wengi wanakula nyama za maiti kwa furaha, wala hawana neno lolote. Hali kadhalika, ewe ndugu yangu unanifuatilia, jua kule kule kwenda kumsema ndugu yako katika hadhara ambayo hayupo yeye, fulani hayupo, ukakaa mahala fulani ukamzungumzia mtu, mkamchambua mtu, mkamsema. Wakati mwingine ni madhaifu kweli anayo, lakini mwajua akiyasikia atakasirika. Hii ni ghiba, ni kusengenya. Utakuwa umemsengenya ndugu yako, na wallahi tuenda kupata tabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe kwa kusengenya. Wakati mwingineo tunaingizwa katika usengenyaji bila hata ya kujua, tayari umeshaingizwa na wewe unasengenya, unashiriki katika kusengenya. Allahumma amin. Lakini ikiwa unayoyasema ni kweli anayo, ni kusengenya. Ukiwa unayoyasema si kweli, hana huyu mtu, umemzushia huku unamsengenya. Kwa hiyo yote haya yana athari moja mbaya sana. Tuacheni kusengenya, kwa sababu kusengenya siku zote, anayekusengenya yani anayekuletea umbea, na wana majina mengi sasa hivi ambayo wanayaita maeneo ya kwetu Tanzania, maeneo ya Tanga na sehemu nyinginezo. Mtu anakuja, dada nakuletea kidera, vipi nataka nikuletee dira. Sasa wewe utajua dira ni ile la kuvaa, kumbe ni umbea anataka ulete katika familia yako. Lakini kuna mwingine asema nitakuletea ubuyu uje umumuche ubuyu, yale mabuyu, nitakuletea ubuyu baadaye nje nikuletee. Sasa wewe ukienda kuangalia, ukisikiliza, waona kama vile atakuletea ubuyu wa kula, kumbe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ubuyu unaokusudiwa ni kusengenya, ili aje akuwapatie umumuche pale unaposema, kwa maana kama vile unaula ubuyu. Haya ni majina miongoni mwa majina mabaya ambayo tumeweza kuupa ili tujihalalishie kusengenya. Kwa unaweza kwenda kukuta dada na kidera njoo, we bila kujua mtu anakwenda pembeni, kumbe tayari vidole vinaunganishwa, mtu anasengenya. Lakini pia kusengenya wakati mwingineo au kumsema ndugu yako pembeni, pia wakati mwingineo kunatumika si kwa ulimi peke yake, hata kwa ishara. Wailun likulli humazatin lumaza, imekuja katika Qur'an, adhabu kali itawathibitikia wale ambao kwamba wanasengenya kupitia ishara za makope na madomo. Mtu anaweza akapita hapa tayari mkatazamana na mwenzako alafu mkakonyezana, yani kwa maana aliyepita ni mpuuzi fulani hivi, unaona. Au wakati mwingineo hizi ishara zinaweza kuwa hata za mikono. Mtu akapita, mtu akaambia, kwa maana huyu aliyepita hana akili, mwenda wazimu, mwehu. Sasa hizi zote ni ishara mbalimbali. Mwingine pia aweza akainua tu mikono, kwa maana tukufanyeje uliyepita. Yani hizi zote ni ishara za kisheitani ambazo zinatumika.
Bali hata wengineo wanakwenda ishara mpaka kuonesha hichi nacho kilichopita kifupi. Mtu apita akamwambia kijifupi, maana yake kuonesha kwamba amemdharau, hana thamani katika jamii, hahitaji kuishi, bali yeye ndio bora kuliko mwingineo. Wakati mwingineo anayemsengenya mtu wallahi hana ubora wowote. Na imekuja wala yaghtab ba'dukum ba'dan, msisengenyane, asije akasenganya akasengenya huku msengenya. Na hii imekuja mara nyingi wanaosengenya wanadharau, yani ni mtu ambaye anajiona yeye ni mbora kuliko mwingineo. Sasa ili akae ajifakhiri na mwenzake, mimi nilikuwa namwangalia hivi, yule aweza kufanana na fulani, hivi yule aweza, yani haya ni maneno ya kwamba yeye anajiona ni mbora. Lakini yote haya sisi tumeumbwa kupitia kwa Adam, kupitia kwa Adam, kwa mama yetu Hawa, kisha Mwenyezi Mungu akatufanya shuuban wa qabaila litaarafu, kutufanya sisi ni makabila na mataifa na makabila mbalimbali, tupate tu kujuana. Mbora mbele ya Allah tabarak wa taala ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Wacha kujiona kuwa wewe ni mbora zaidi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia kipato, ukaona kila asiyekuwa na kipato hafai. Na ukizoea tabia ya kusengenya, huo unakuwa na watu wako wale tunaoita mainforma, yani anatoka kwenda kukuchukulia anakuletea. Ukishakuja tu, hata kama ulikuwa umekaa sebleni, wainuka hivi, akishakupa tu ishara, basi tayari ushainuka, waenda naye chumbani. Tena ndio watu ambao wanapendeza, kwa sababu hawa ni mashaitani. Ataingia naye mpaka chumbani kwake anakolala yeye na mumewe, yeye na mkewe, kwenda kupata umbea. Na tabia hizi ayuha alhabibi ya kusengenya, wanawake wana asilimia nyingi kuliko wanaume. Wanawake ndio wenye mchezo mkubwa wa kusengenya na kupenda pokoso pokoso. Leo anamtaja huyu kitu, kesho anamtaja huyu. Sikuelezei kwa wale wanaokaa katika nyumba za kupangisha ambazo nyumba moja ina vyumba 6 na vyote, kila chumba ni familia, yani kila chumba ina watoto wake nao. Kwa hiyo unaenda kukuta asubuhi watu wakitoka, kama kuna kijisupermarket kidogo kwenye ile nyumba. Wanawake hapa wataongoza katika kusengenyana. Utaona kwenye karo la kuoshea vyombo wako wawili wawili, watatu watatu, vipi umeona? Umeona? Na isharati mbalimbali ambazo sio ishara sahihi. Sisi ni Waislamu, jambo mtu ambalo amekukosea inatakiwa umfikishie mwenyewe, umwambie dada yangu, kuna kitu kadha kadha umenikosea, sikipendi, au dada yangu, naona kuna kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu almu'min mir'atul mu'min, muumini ni kioo cha muumini mwenzake. Kama wahisi kwamba waweza kumkabili na kumwambia ndugu yangu usifanye hivi, kuna bwana hapa hivi yule, mfate. Umeshindwa, mfikishie kwa mtu mwingineo, mfate fulani, kamwelezea na tabia hii na hii sio tabia nzuri, watu wanaisema katika sehemu, itakuwa kwako ni vizuri zaidi. Wacha achukie, lakini ujumbe umemfikia katika njia nzuri, kulikoni kukaa akagundua wewe unamsengenya, unamsema. Na hii ndugu yangu, siku akitambua kwamba wewe unaongoza katika kumsengenya, ina maana utavunja mapenzi. Sababu kuu ni ulimi tu. Umekaa sehemu ukamdharau mtu, ukamsema mtu, ukamuongelea hata yale mambo ambayo mengineyo ni mambo ya siri. Ndugu zangu, kila siku nasisitiza, tuna madhaifu yetu sote. Mimi nina madhaifu yangu na wewe pia una madhaifu yako. Kikubwa ni kuchunga tunapozungumza, kwa sababu utakayemfedhehesha ndugu yako, jua wallahi hutoondoka paka na wewe utafedheheka. Yani kule kwenda kuzungumza aibu, wakati wengine ni aibu kweli mtu alizifanya, lakini ni kitu gani kilichokufahamisha? Yawezekana huyu ndugu yako taba ameshatubia, ameachana na ile madhambi. Leo ukaanza kumfedhehesha, usimuone hivyo huyo dada, huyo dada aliwahi kufanya uchafu na mtu fulani, huyu dada aliwahi kufanya hivi, kumbe mwenzako alishatubia. Wewe unaendeleza uchafu huu unaozungumza ambao unakuwa ni kwako wewe. Sasa mbele ya Allah tabaraka wa taala ataletwa uliyemsengenya awe ana madonda mwili mzima. Vidonda hivi ni kwa ajili ya nyama ulizokuwa unazomtafuna kwenye kipembe, kwenye chumba, kwenye kibarabara, kichochoro mlichokuwa mkikaa mwazungumza. Ataletwa mtu ameliwa kila sehemu, umemnyofoa nyofoa vinyama, ni yale maneno yako, na hapo utaambiwa mrejeshee nyama zake ulizokuwa unazozitafuna. Kumbe wanga na wachawi ni wengi. Hata wewe unayesengenya pia ni mwanga, ni mchawi, kwa sababu unatafuna Vipande vya nyama ya ndugu yako. Takhayal, maiti iko pale, mtu alifariki, tena ndugu yako kipenzi, halafu amekaa, halafu wewe ukakutwa ndio ambaye unamaliza masikio yake kwa kuyatafuna. Yani umezama, watu wanatafuta muandae kumuosha, mpaka tunakuja kucheki, wammalizia kutafuna masikio, watafuta pua, sehemu zile laini laini ili utafune. Takhayal jambo hili. Usiende tu kwa maiti ya mwanadamu, hata wakati mwingineo chukua walau maiti ya mnyama aliyekufa, mzoga. Mzoga umeanguka pale, halafu ukakutwa, tunakukuta umejificha kwenye kijichaka, umejificha kwenye kijichumba, kazi yako watafuna mzoga wa punda aliyekufa. Kazi yako ni kumtafuna masikio, ukimaliza wamtafuna tafuna mgongoni, ukifanya tayari watu wataona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyu ni mwenda wazimu anayekwenda moja kwa moja akala nyama za mizoga moja kwa moja, kwa kuonesha kwamba si mtu mzuri. Ayuha alhabibi almushahid, haya yote twayasema ili kesho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tukiamka tuamke tukiwa na sura nyingine isiyokuwa hii ya daima. Tumekuwa na vikao vya kusemana, viwe ni vikao vya kahawa ambavyo watu wanazungumza wakisemana mambo mengi, au iwe ni vikao vya chai, au ni vikao vinginevyo katika vikao ambavyo vinatuchafua na kuingia katika mizozo ya kusengenyana. Vikao vingi vya kahawa havina kheri. Vikao vingi, maskani nyingi za vijana hazina kheri. Vijana na maneno yao ya kusengenya kila aina. Mtu anaweza akapita mwanamke, tayari watu wanaambiana tusikilize wadhamini wetu. Sasa wewe ukiambiwa tusikilize wadhamini wetu, hujui ile maskani, wajua kama labda ni kipindi cha redio, sasa aliyedhamini nani? Lakini wenyewe wakishasema tusikilize wadhamini wetu, watu wote wageukia barabarani kumwangalia huyo mdhamini. Kwa hiyo wana maneno vijana ambao wanatumia katika sehemu hizi bila sisi wengineo kutambua, mpaka ufanye kuuliza, sasa wadhamini wetu ni wapi? Ndio ambiwa shekhe, wewe umepitwa na wakati. Tusikilize wadhamini wetu, na maana ni kuna habari hapa. Au mwingine akwambia breaking news. Sasa ukishaambiwa habari za haraka zimekuja, breaking news, wewe waweza ukatafuta breaking news ni nini? Kumbe kuna mtu anapita pembeni, watu wanaanza kumsengenya, msichana huyo bana alikuwa na fulani, msichana huyo alikuwa akitembea na fulani. Haya yatakusaidia nini? Badala ya kijiwe kikusaidie ama maskan kuweza kukuza imani yako, moja kwa moja anateremsha imani yako. Na kutakia usiku mwema, lala unono. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.